Anko, eti furufuru kabisa, mimi na miaka mingapi mimi?
Niambie. Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Alo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious BWAKILA.
Au na miaka 91.
91?
Eti
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
umepata njoo tasahau.
Halo.
Mkude, nitakupigia, nipo toilet.
Eh. O, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
BWAKILA umeenda naye?
BWAKILA yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, BWAKILA yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Ah, nijua uko nchi za watu.
Anko Stani,
Niambie.
fanya mpango uwe, umri unazidi kwenda, kila kukicha nzio anaoa, wewe uko hapo hapo.
Kama mwenzangu nani aliyeoa?
Alikiba sikaoa, una habari wewe kaoa Kenya.
Najua.
Nawe uoe, na sio uoe Tanzania, na wewe utoke utanue matawi nje huko, tangaze nchi.
Kama wapi?
Bagamoyo, Zanzibar.
Sasa Bagamoyo na Zanzibar zote ziko Tanzania.
Bagamoyo na Zanzibar iko Tanzania. Astaghfirullah. Juzi kwenye mtihani mwanzo nimejibu nchi tofauti tofauti hizo.
BWAKILA.
Anko, kama jana Morogoro mjini.
Vipi? Uko wapi? Morogoro mjini au kijijini? Ah, fadhali. Maana niliongea na babako nikiwa natokea huku Mwanza, nitakupitia hapo ili twende Dar. Unajua shule zimefunguliwa anko.
Naelewa.
Ah, sasa mimi huko Morogoro nitaingia usiku.
Ona. Amwe.
Na hivi nilivyokumisi anko.
Kweli.
Ndio maana sitaki leo twende Dar.
Eti.
Kwa hiyo wewe nakupa kazi hapo, futa kiwanja chochote au club. Twende tukale bata.
Ya, si ungeniambia sasa anko.
Ndio nakupa taarifa.
Ah, wewe nakuwa na mashetani. Si ulisema nikurudi na zawadi ya kuku alafu leo hii unasema tukale bata. Kuku wako hapa nao ukaanze kula baadaye ule bata. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
BWAKILA, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabiziane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
We bwana mdogo,
Bwana mdogo nani?
wewe nakwambia tena, safari hii wapinzani nchi tunaibeba wima wima.
Kwa lipi hasa? Yani mpaka mkachukue nchi, mmewafanyia nini wananchi mpaka wakabidhi nchi?
Kuna tulichofanya basi ubishi tu, ila nchi tunaibeba wima wima.
Kwa hiyo ubishi ndio utakao wapeleka Ikulu.
We ngoja uone mdogo wangu, mbona utakuja huko, ila tuache masiala.
Ah.
Kiukweli Mheshimiwa Magufuli ametupeleka mbali.
Uchumi wa kati.
Ehe, uchumi wa kati, mabarabara, nini, yani mambo yamebadilika saizi.
Kumbe mnaelewa kinachowafanya mnabishabisha sasa nini?
Sasa nawe acha lopolopo sasa.
BWAKILA,
Anko.
hivi kwa mfano wewe ungekuwa umefikia umri wa kupiga kura,
Ningekuwa
ungekichagua chama gani?
chama cha kuchagua. Unajua kwanza mimi sipendagi pilipili.
Najua kuwa wewe upendi pilipili, lakini unapenda chama gani?
Napenda chama zile za chumvi mimi.
Nini?
Napenda za chumvi, za pilipili sili mimi.
Mkude,
My name hapo.
uko wapi?
Mwanza Rock City.
Mwanza sehemu gani?
Eh?
Mwanza sehemu gani?
Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Unajua niko Mwanza.
Ndio, uko Mwanza sehemu gani?
Hapa. Nipo hapa.
Hapa wapi sasa?
Mwanza.
Ndio sehemu gani sasa?
Oh?
Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani?
Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond unajua? Niko hapo hapo.
Ndo wapi sasa? Si uniambie wapi?
Bana we, kuna basa hata bwana.
Bwana uko wapi?
Kwani wewe Mwanza upajue?
Napajua.
Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond.
Naujua.
Niko hapo.
BWAKILA. Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu akuja kukuyu.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Hoja nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
BWAKILA.
Assalamu alaikum.
Vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifaniki hadi 6
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena? Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.
BWAKILA.
Mjomba.
Hivi unafuatilia kombe la dunia?
Moza ni kombe la dunia nafuatilia bwana.
Aya, kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, nani anamzidi mwenzie?
Kimpira. Ya. Sasa mjomba Argentina tamanza sisi hivyo. Kazi kutafuta hapo tugo Tanzania yetu, tatafuta upate jina hilo. Labda washindane ndio.
BWAKILA.
Mjomba.
Za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
No uma.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimwenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.
Nani? Maisha mtaani yamekuwa magumu. Unasikia eti kumbe hao wanaenda karantini huko. Kuna misupu asubuhi, mchana, sijui ugali, nyama. Wanateleza teleza ovyo ovyo huko. Serikali wanagharamia.
Nani kakwambia?
Ya, kumbe hujui stari. Sasa hivi nataka nifanye mpango. Nipite pite kwa watu najikoresha koresha. Wakanipeleka karantini, niteleze na mimi niage masupu.
Mwelete masiara tu. Uko karantini, gharama za kula ni za kwako mwenyewe.
Gharama za kwangu? Mzee hapa maskini hamna kitu.
Kwa nini?
Haitaka niingize cha kike kuniambia serikali anagharamia. Unajigharamia mwenyewe?
Unajigharamia mwenyewe.
Watu wapuuzi.
Dar es Salaam.
BWAKILA.
Huyo, eti huyo. Naam anko.
Nitajie viumbe hai watatu wanaoishi majini.
Viumbe watatu wanaoishi majini.
Yeah.
Majini kwenye maji sio unavyomaanisha?
Yes, kwenye maji.
Maana akili zangu zinaenda mbali tayari. Unajua mbao uchawi uchawi. Majini kwenye maji. Chura.
Mwingine umesema ngapi?
Ah, watatu.
Ah, sababu si mamake chua na babake.